Manung'uniko, kwa sababu ya kupungukiwa na imani, kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ya kulaumu wengine, kwa sababu ya kuto kumtumikia Mungu, kwa sababu ya kutukana watumishi wa Mungu, kwa sababu ya tabia iliyo ndani yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Ni wakati wa wewe kwenda mbele ya Mungu. Wewe unajua mahali ambapo umekosana na Mungu. Yamkini maradhi haya yamerudi kwenye nchi yetu kwa sababu ya dhambi.
Yes.
Tunanyenyekea kwa Mungu Jumapili ya leo.
Yes.
Nataka wewe mwenyewe binafsi utubu, umwambie Bwana unirehemu.
Yes.
Ni kweli Yesu yuko ndani yako, wewe uko salama, lakini tubu kwa ajili ya watu wa familia yako ambao wamekuwa wakitukana wokovu wako, ambao wamekuwa wakikutukana kwa wewe kuchagua kumfuata Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Nenda mbele ya Mungu, nyenyekea, utubu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kutubu kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Amen. Yes.
Tunatubu hata kwa ajili ya mambo ya uchaguzi.
Yes.
Tunatubu hata kwa ajili ya wale ambao wamekufa, waliotumbuliwa, waliofanyiwa mambo mabaya. We unajua, tunatubu hata kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako wenzetu watumishi ambao wamefanya mambo ambayo yamemkasirisha Mungu. Wako wafanyabiashara ambao wanadhulumu. Ziko biashara za magendo zinaendelea kwenye nchi hii. Wako wenzetu ambao bado wanavuta bangi, wanafanya uzinzi, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Tunahitaji kwenda mbele ya Mungu kwa toba. Unaweza kupiga magoti ukamlilia Bwana kwa ajili ya familia yako.
Oh yes.
Unaweza kupiga magoti ukamlilia Bwana kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Unaweza kupiga Bwana magoti ukamlilia Bwana kwa ajili ya wanasiasa. Tayari magonjwa yale yameshaanza kupiga serikali kuu. Tunahitaji neema ya Mungu. Na neno lake likasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watamwambia, yawezekana ni mimi sikuiombea nchi ulinzi.
Ndio.
Oriandarabashakatakaya lekatakuria bashandarabosaikatai. Nenda mbele
Jina la Yesu.
Mwambie jirani yako, nipe nafasi, nataka kuomba.
Nipe nafasi, nataka kuomba.
Nipe nafasi, nataka kuomba.
Nipe nafasi, nataka kuomba.
Mwambie nimechoka kusikia taarifa mbaya.
Nimechoka kusikia taarifa mbaya.
Kuanzia leo nataka kubadilisha mambo.
Kuanzia leo nataka kubadilisha mambo.
Nipe nafasi niombe.
Nipe nafasi niombe.
Mwambie mtume ameshaniingizia maarifa.
Mtume ameshaniingizia maarifa.
Sasa naenda kupiga, kuharibu na kuteketeza magonjwa na mateso.
Sasa naenda kupiga, kuharibu na kuteketeza magonjwa na mateso.
Sema kwa jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu.
Neno lako limesema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uje kwa neno la Kristo.
Neno lako linasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesikia neno, ninaamini nitaishi, ninaamini nitafanya biashara, ninaamini umeiponya Tanzania, ninaamini umenisamehe.
Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesikia neno, ninaamini nitaishi, ninaamini nitafanya biashara, ninaamini umeiponya Tanzania, ninaamini umenisamehe.
Mchana wa leo ninaamuru roho ya kutokuamini toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Mchana wa leo ninaamuru roho ya kutokuamini toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Nitamwamini Yesu.
Ninamwamini Yesu.
Toka kwenye maisha yangu.
Toka kwenye maisha yangu.
Piga makofi, kemea roho ya kutokuamini.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kutokuamini kwenye maisha yangu, ya kutokukuamini kwenye maisha yangu, toka, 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 toka.
Kemea, kemea, kemea.
Roho ya kukosa imani, roho ya kutoamini, roho ya kukosa imani, roho ya kutoamini, amuru sasa itoke, amuru sasa itoke, amuru sasa itoke, amuru sasa itoke.
Kemea, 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 kemea. Piga makofi kanisa, piga makofi kanisa.
Kemea, kemea hiyo roho, kemea, kemea hiyo roho, kemea, kemea hiyo roho.
Kataa, kataa, kataa roho ya kutokuamini.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Piga makofi wewe, usimwangalie jirani yako, piga makofi. Kemea hiyo roho itoke, kemea hiyo roho itoke, kemea hiyo roho itoke, kemea hiyo roho itoke, kemea hiyo roho itoke. Roho ya kutoamini, roho ya wasiwasi, roho ya kutokujiamini wewe mwenyewe, roho ya wasiwasi, roho ya kutoamini, toka, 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 toka.
Kemea, toka, toka.
Hiyo roho iliyoambatanishwa na hofu, hiyo roho iliyoambatanishwa na wasiwasi, hiyo roho ya kutokuamini, hebu iamuru itoke juu ya familia yako, juu ya watu wako, juu ya kila mtu, juu ya sehemu unapoishi, juu ya mtaa, juu ya Tanzania, juu ya kila mkoa, juu ya kila wilaya, kila sehemu na viunga vyake, kwenye magereza, kwenye kila sehemu, kwenye mahospitali, kwa madokta wote kule, hebu iamuru itoke kwenye mashule yetu, kila sehemu pita, amuru kwa jina la Yesu, amuru kwa jina la Yesu, amuru kwa jina la Yesu. Piga hatua yako ya imani, kaza mshipi wako, piga hatua yako ya imani, kaza huo mshipi.
Tunaenda mbele ya Mungu. Kila pando ambalo Baba wa mbinguni hakulipanda Tanzania tunaling'oa.
Oh yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Ndio.
Kila pando la magonjwa, la aibu, la kuwa na uchumi wa chini, sasa hivi tuko wakati.
Ehe. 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 Yes.
Kila pando kwenye maisha yako, mpango wowote wa kuharibu maisha yako.
Oh yes. Ndio.
Mtume akasema Daudi alimshinda Goliathi. Nataka ukatamke kushinda, ukang'oe aibu, ukang'oe mashaka, ukang'oe wasiwasi, ukang'oe mauti.
Oh yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kila pando ambalo Baba wa mbinguni hakulipanda likaondoke.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Kuna watu mna mashaka.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuombee upate nguvu ya kuamka usiku kuomba.
Oh yes.
Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kazi ya mashetani ni kuja usiku kupanda magonjwa, kupanda ndoto mbaya, kupanda Isafirishwe.
Hey! Ndio.
Tumekataa kusikia taarifa mbaya.
Yes.
Tunataka kusikia habari njema za ulinzi wa Mungu, za ufunuo, za kuendelea mbele.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Nasema sisi tutafanya biashara, nasema sisi tutafanya kazi, nasema sisi hatutafungiwa ndani.
Oh yes. Oh yes. Come on.
Kwa neno la kitume hakuna mateso, hakuna aibu.
Yes, God. Yes. Come on.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Isaya 54 ule mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoleta taarifa za magonjwa, kila ulimi utakayeinuka juu yako, amesema utauhukumu kuwa mkosa.
Ndio. Ndio. Yes. Ehe. Oh. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes.
Tunakataa roho ya maneno, tunafuta taarifa mbaya, vitu vibaya tulivyovisikia kuanzia tarehe ya leo, kwa neno la kitume hatutasikia tena na hatutaki kusikia.
Oh yes. Oh yes. Futa leo. Ndio. Oh yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, kila ulimi utakaoinuka juu ya maisha yangu, juu ya Tanzania na mikoa yote na wilaya zote, leo huo ulimi tunahukumu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila ulimi utakaoinuka juu ya maisha yangu, juu ya Tanzania na mikoa yote na wilaya zote, leo kila ulimi unahukumu kwa jina la Yesu, kuanzia leo nakataa taarifa mbaya ya misiba, ya aibu, taarifa mbaya, taarifa mbaya leo, leo haitafanikiwa.
Kuanzia leo nakataa taarifa mbaya ya misiba, ya aibu, taarifa mbaya, taarifa mbaya leo, leo haitafanikiwa. Kila silaha iliyoandaliwa kwa Tanzania,
Kila silaha iliyoandaliwa
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema.
Deeper, deeper. Zoom, zoom.
Yuko mtu atakuja atakupa hela ya mtaji, sioni mtaji. Unamwambia Mungu, mbona umeniokoa? Mbona umenijaza Roho wako Mtakatifu? Mbona maisha yaendi? Nasema uko wakati wa kupimwa na Mungu. Bwana akusaidie wakati wa majaribu akutetee.
Go deeper. Zoom, zoom. Prophesy. Yes.
Usiogope. Unamlilia, unamwambia, mbona nanena kwa lugha? Mbona sijatenda dhambi? Mimi sina mume. Yeye haimuhusu, yeye ni mume wa wajane. Pokea neema ya Mungu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wa kifamilia wa kusema tangu huyu mtu aokoke anaharibu kazi zetu, usikufikie. Siku 7 usisimame hapa, nenda kwenye maombi. Kwenye hayo maombi Bwana ataongea na wewe kwa habari ya mke.
Go deeper.
Hutachanganyikiwa, hautakiwi kuchanganyikiwa.
Prophesy. Zoom, zoom. Deeper, deeper.
Mke, fedha ni kitu kidogo kwa Bwana. Pokea fedha.
Napokea kwa jina la Yesu.
Siku 7 kwenye maombi ya kujitenga, kwenye maombi ya kujitenga. Pepo hasira, sema toka, sema toka, sema toka, acha maisha, toka kwa jina la Yesu.
Toka. Toka. Toka.
Piga Yesu makofi.
Go deeper, go deeper, go deeper. Zoom, zoom.
Simama, simama.
Prophesy.
Unatokea Iringa? Njoo. Najua Bwana
Go deeper. Prophesy.
anatengeneza.
Zoom, zoom.
Anatengeneza Yesu
Njia kwa ajili yangu.
mimi najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
Yesu
Go deeper, go deeper.
anatengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Unatokea Iringa, shangazi yako yuko wapi?
Chunya.
Chunya. Ana mume? Ana mume anaishi naye? Anakuhitaji. Uliwahi kuishi naye? Akakutesa sana, akakufanyia kila aina ya kitu kibaya, hakuwahi kukupenda. Na aya, pokea baraka ya Mungu.
Go deeper. Go deeper, go deeper.
Jimulike.
Mulika.